Sisi kama wanaume tunasema kitu ya kwanza, ukikuwa na mtoto hata Somalia, somesha huyo mtoto. Huyo ni mtoto wako, ni damu yako, usiwache. Kitu ya pili, wakati kuna shida kwa familia yako, toka nje, ongea na wenzako, kuna vile utasaidika, badala ya kukuwa na idadi kubwa ya wanaume kukufa mapema, kuacha mabibi nyuma kwa sababu ya stress. Kwa hivyo nahimiza wanaume tuweze kujitokeza, kwa sababu sisi ndio viongozi wa familia.
Kwa maisha ya saizi wanaume wengi wanaaga dunia kwa sababu ya mambo ya majukumu, wengine ni mambo ya depression, wengine ni wanakaa nyumbani hata ikiwa upande wa afya hawataki kwenda hospitali mpaka ile siku ya mwisho ambayo analemewa kabisa, na tunapata ya kwamba hiyo inaweza kumaliza sana wanaume wengi huku nje. Wito wangu tu ni kuwahimiza wanaume wote huko nje waweze kujitokeza, waweze kutembelea kliniki za matibabu, watembelee hospitalini na waweze pia kushirikiana wakija kama mchezo hivi, waweze kusikika, waweze kujitoa kwa hamu na gamu, waweze kujieleza ili waweze kupunguza changamoto ambazo wako nazo nyumbani. Wasikae tu na hizo changamoto nyumbani kwa sababu zinaweza leta madhara.